Yo, what's up everybody? It's another Monday. Tunakutana tena ndani ya Fresh Style. Angel Vivi right here. Unaweza ukanicheki pia Instagram, Facebook. Instagram natumia angel_vivi, then unaweka namba 2 pale mbele, utakuwa umetisha sana kama utanifollow na mimi nikakufollow back. Tutakuwa tumefollowiana. So leo bwana, kwenye Fresh Style niko na udhamini wa Sell and Buy. Watu hawa ni wauzaji na wanunuzi pia wa vitu used. So kama una kitu chako used unataka kuuza ama kununua, unaweza ukacheck nao kwa namba za simu ambazo zinapita hapo kwenye screen yako, alafu mkafanya mchongo kwenda sawa zaidi. Leo bwana, kwenye Fresh Style story yetu ya kwanza inamuhusu mwanadada Lulu Elizabeth Michael. Bwana, huyu mwanadada amekuwa yuko poa sana kwenye game ya Bongo Movie tangia yuko mtoto mpaka sasa hivi. Na hivi juzi amepata kuengajiwa, so yuko engaged na mtu mzima Majizo. Lakini bwana, kilichokuja ku happen ni kwamba mwanadada juzi kati hapa ameachia picha ambazo zinamuonesha amevaa kiguo fulani hivi kinachouacha wazi mwili wake kwa asilimia kubwa, na hii imezua maswali sana kwa mashabiki, kwa fans wake, na kuona kwamba inakuwa vipi msichana ambaye tayari ameshachumbiwa anavaa viguo kama vile, maana kile kipensi kilikuwa kinakaribia kuacha kalio wazi. So watu wamejaribu kucomment kwa kuuliza maswali kwamba inakuwaje mchumba mtu inakuwa hivi, ina maana ndo makucha ambayo ungekuja kuyaonesha kwenye ndoa ama vipi? Na vile vile bado watu hawaelewi nini ambacho kinaendelea baina ya watu hawa wawili, yeye pamoja na mchumba wake, ama hii ndoa inakwenda wapi ama inaendelea vipi, bado hatujajua, kwa sababu tunaona kuna ukimya kidogo hapa katikati baada ya engagement kupita. Hatuoni kitu chochote kinachoendelea kuhusiana na ndoa, na kuna matukio mawili matatu ya kuchanganya kidogo ambayo yame happen hapa katikati, lakini yote kwa yote tunasubiri tu kuona kwamba ni kitu gani kinakuja ku happen. That is our Fresh Style namba 1 leo kwenye Fresh Style. Another story kwenye Fresh Style leo ni kumuhusu mwanadada Nandy pamoja na mtu mzima Billnass. Bana, hapa alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa wakati fulani hivi, na walijitahidi kuficha sana mahusiano yao ili watu wasiweze kugundua. Hatujajua pia bado sababu za wao kufanya vile. Manake mahusiano yao yalikuwa siri, alafu sasa kwa bahati mbaya yakajaga kufumuka na kuonekana wazi kwa jicho baya fulani hivi, naweza kuita hivyo kwa sababu ile video ambayo ilikuwa imevuja ndio ilisababisha watu tuweze kujua kwamba wako kwenye uhusiano, na wao hawakuwahi kukiri. Siku zote wamekuwa wakiulizwa kuhusiana na hilo swala, wamekuwa wakikataa katakata, hasa mwanadada Nandy amekuwa akikataa katakata mpaka alipokuja kuachana naye na kuingia kwenye mahusiano na marehemu Ruge. Lakini vile vile Billnass naye amekuwa akikataa sana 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 sana. Lakini kitu ambacho kinawapa maswali mashabiki ama mafans wao ni kwamba hivi juzi kwenye show ya Fiesta wameonekana katika stage moja na ile ngoma yao ya Bugana, hii ngoma ambayo inafanya kama kuwarudisha fulani hivi, inaweka close. So wakapanda stejini na chupa lao la chai pale, wakafungua show hivyo. At the end of the day, mwanadada Nandy akaanza kuimba kwamba raha tupu kupendana na Nenga nini. Kwa hiyo watu wakaanza kuoanisha ya matukio na wakaanza kuhisi labda watu tayari wamesharudiana tena. Lakini vile vile Nenga na Nandy pale stejini kulikuwa na mahaba kama yote yani, kama tunavyoweza kujua kwamba ma ex hawachani. Sasa hawa tunaona wanaweza kuwa wanamegana kisela, labda tuseme hivyo ama tuliweke hivyo, kwa sababu hatuna hakika, na wao wanakataa kata kata, na Nenga pia ameshasema kwamba yuko na mtu wake, na Nandy pia yuko na mahusiano yake mengine ambayo hajaweka public. Hata Nenga naye pia hajaweka mahusiano yake public. Lakini story ambayo iko town sasa hivi ni kuhusiana na show ya Nandy na Billnass, na tukumbuke tu kwamba hizi story zimeanza kusambaa ama zimeanza kuvuja tangu walipotoa hiyo ngoma ya Bugana. Watu wengi sana walihisi kwamba huenda ikawa ni chachu ama ni chanzo cha wao kurudiana, japokuwa wao wanasema kwamba ile ngoma ilikuwa ni ya kitambo sana, ila sasa hivi wakaifanyia tu editing kwamba kuna maneno fulani wakayaongeza na nini, ila ngoma ilikuwa ni idea ya kitambo, na Nandy na Billnass ilikuwa waitoe tangu wakiwa wapenzi, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo, ila walipoitoa store sasa kuisikiliza kwa mara ya pili wakaona mbona ina sound fresh sana hii masikioni sasa hivi, kwa hiyo wakaamua kuirelease. So that is our Fresh Style leo, nambari 2 kwenye Fresh Style. Okay, so another Fresh Style story nyingine leo ni kumuhusu mtu mzima Dogo Janja.
Sasa sijui ni mtu mzima ama ni dogo ama ni janja, bado hatujajua vizuri kwa sababu sasa hivi ameshakuwa na ndevu nini, uchebe mwingi pale kati. Sasa hatujui tumuiteje, ni Dogo Janja ama vipi, lakini haja edit jina lake pale Instagram, kwa hiyo bado tu anaitwa Dogo Janja. So Dogo Janja kama tunavyojua wote alikuwa kwenye mahusiano na mwanadada Irene Uwoya mpaka mahusiano yao yalipokwisha. Irene naye akaendelea na maisha yake. Bwana Dogo Janja jana ametoa kali ya mwaka, ameposti picha yuko na jimama lingine, lakini lile jimama linaonekana limetupa kisogo kidogo hivi, lakini sura yake imeonekana hapa kidogo. Yaani ukimwangalia kwa upande huu tu unaweza ukaelewa kwamba huyu mtu ni wa rika gani. So mimi nimefanikiwa kuiona ile picha, ni ya mtu mdada mkubwa, yani inaonyesha dhahiri kwamba amemzidi umri Dogo Janja. Lakini caption aliyoiandika pale ni fupi tu, aliandika pisi ya Kiswahili kabisa, halafu akamtagi yule mwanadada pale. So watu wamejaribu kutiririsha komenti zao nyingi sana, kama unavyojua wabongo hawapitwage na kitu, na ukiwapa picha caption wanaweka wao. Na pia hatujajua, huenda ikawa ni ngoma au huenda ikawa ni kiki ama project mpya ama ni movie, maana siku hizi watu hawachagui kambi, yani wanaingia popote. Tunaona wasanii wa music wanaingia kwenye movie, wasanii wa movie wanaingia kwenye kuimba. Mfano mzuri Ebitoke, Masudi Kipanya ni mtangazaji lakini sasa hivi yuko kwenye tamthilia. Kwa hiyo tusishangae kuona Dogo Janja akawa pia kwenye uigizaji, kwa sababu ile picha inavyoonekana ni kana kwamba wanaigiza, na kama hawaigizi basi inaweza ikawa ni kweli. Lakini yote kwa yote watu wamedondosha komenti nyingi sana kuhusiana na ile picha, wengi wakisema da ise Dogo unachukua mizigo mikubwa na nini. Watu wameongea, kila mtu ameongea la rohoni analoona yeye linamfaa ama linamkeleketa kulitoa, imbidi mtu tu apasuke yani. So that is our fresh style ya mwisho kwa siku ya leo. Ngoja tumuone star of the day. Bila kusahau ninadhaminiwa na Sell and Buy ambao wanaweza kukusababishia wewe kupata vitu used, lakini vile vile unaweza kununua vitu used kutoka kwa hawa Sell and Buy. Unataka nini? Hebu fanya mawasiliano yao hapo chini. Unaweza ukacheck namba yao hiyo hapo, ukawapigia, ukawa text ama ukaingia kwenye mitandao yao ya kijamii ukaambia wao unataka nini, halafu wao watakusababishia. Okay, so leo bwana kwenye Star of the Day tunaye mtu mzima Diamond Platnumz. Najua wengi sana, yani wote, sio wengi, yani wote, kama wote tutakuwa tunamfahamu huyu bro. E bana, huyu ni msanii wa Bongo Flava, in case you don't know, ni msanii wa Bongo Flava, ametutambulisha sana kimataifa na ndio maana leo yuko kwenye Star of the Day. Amefanya ngoma nyingi sana, yani sana, yani kiasi kwamba ukienda kwenye store yake nafikiri kuna makabati yanajaa hizo ngoma. So Diamond bwana, leo napenda kumzungumzia kwa uzuri sana kwa sababu amekuwa akituwakilisha mara kwa mara huko anakokwenda ama kimataifa na nini, ametuwakilisha, lakini pia naweza nikasema ametuwakilisha vizuri kwa Afrika Mashariki. So ametuwakilisha bwana Kenya, Uganda, Tanzania, huko kote tumewaoa yani. Tukimzungumzia Zari pande za Uganda pia tumeacha mtoto, tukizungumzia Tanasha Kenya as soon as possible pia tunapata mtoto, lakini vile vile Tanzania tunaye Hamisa Mobetto na yeye pia ana mtoto wetu. So Diamond anatuwakilisha kila pande, yani kuanzia pande za hivyo yani za oi, lakini vile vile anatuwakilisha kwa music, muziki mzuri. Diamond amekuwa akifanya vizuri sana, shout out sana kwake. Amechukua tuzo kadha kadha huko nchi za watu, lakini vile vile ndani ya Tanzania amewapika vijana wengi sana, ametoa ajira nyingi sana pale WCB kama tunavyojua kwamba yeye ni CEO pale, lakini vile vile ametoa ajira kwa mabouncer, Ana mabouncer wengi sana kama tunavyojua, akiwa katika matembezi yake yuko na msururu mkubwa wa watu wapana nini. So unaweza kujishuhudia mwenyewe hapo ulipo kwamba Diamond ni mtu aina gani. Ni mtu fulani hivi charming, yeye waga ana majivuno, anaongea na mtu yoyote, anasalimiana na yeyote kwenye shughuli zinazomuhusu bwana, lazima atokee, hata kama utaona wewe kwa jicho lako wewe mtazamaji utaona hii shughuli haina hadhi, lakini yeye anaona ina hadhi na anatokea. Kwa mfano, kuna kipindi shabiki yake mmoja ambaye alikuwa team WCB alifariki, Diamond alihudhuria yale mazishi. So tunaweza tukaona kwamba Diamond anaishi vipi na watu, Diamond anaishi vipi na jamii ambayo inamzunguka na watu wanaomkubali.
So Diamond pia bwana ameweza kumtibia mwanadada Hawa ambaye alikuwa kwenye matatizo makubwa sana. Kama tunavyojua kwamba alikuwa ni mpenzi wake hapo zamani za kale, na Hawa ndiye aliyemwacha Diamond. Sasa sijui sasa hivi anajutaje, yani sijui, kwa sababu kwa mwendo ambao anaenda nao sasa hivi nafikiri kila wanawake 80% wanatamani kuwa naye, lakini Hawa yeye alijichomoaga enzi hizo kipindi mshikaji yuko mabovu, lakini sasa hivi amemsaidia, yani Mondi amemsaidia Hawa kupona ule ugonjwa wake ambao ulikuwa umejaa, tumbo lilikuwa limejaa, na hiyo yote ilitokana na ugonjwa uliotokana na uvutaji sana wa madawa ya kulevya. Lakini kwa sasa hivi Hawa yuko fresh kabisa na anamshukuru sana Diamond, lakini pia ametoa misaada mbalimbali sehemu mbalimbali. Kwa hiyo Diamond Platnumz, shout out sana kwako kwa kitu ambacho unakifanya Tanzania, tunaku appreciate, na ndio maana hata rais, makamu rais wote wanakufahamu na wanakujua na wanakuchukulia kwa uzuri, kwa upana na kwa ukubwa zaidi. So star of the day Diamond Platnumz, shout out sana kwako bro. So bila kusahau mi bwana hapa niko na Vimba na nini nadhaminiwa na Sell and Buy, ambao unaweza ukawapata kupitia namba zao za simu zinazoteremka hapo chini, lakini vile vile wanapatikana kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter. Unaweza ukacheck nao na ukafanya nao biashara ya vitu used ikiwa unataka kuuza ama kununua. This is Angel Vivi, Instagram napatikana hivyo, andika angel_vivi alafu weka namba 2 pale mbele kisha follow, utakuwa umeweza kutisha sana yani kwa kipande iko hapo. Wewe ukinifollow mimi nitakufollow back, alafu mambo yatakuwa yanaenda sawa zaidi. Lakini vile vile wa follow Sell and Buy, wa follow TripleMedia, utakuwa umetisha sana. Till next time, let me say bye bye.